Naenda kuwanyoa watoto, ile kurudi tu nimemkuta yani haongei tena, machozi tu ndio unaona inafanya tu hivi. Nikawa naomba sasa, akawa nilivyokupigia simu nilikuwa nalia, sijakusalimia hata.
Nakumbuka ulikuwa hujanisalimia hata. Unasema baba.
Sijakusalimia hata. Nimeshtuka mpaka nikamkumbatia nikamburuta nje, nasema Yesu nikumbuke na miguu yangu viatu imeisha, usiniache Mungu. Sasa nikakupigia ukawa upotekei. Nikasema Mungu mpe huyo mtumishi kibali, nimechoka mwenyewe, sina mtu wa kumwambia.
Ampe kibali apokee simu yangu.
Ile sasa kupiga ya tatu ndio ukapokea.
Nikapokea.
Hawezi hata kuongea. Ukawa sasa unamwambia ongeza sauti, akawa Tamka, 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 sauti ikapanda.
Tamka, natamkia. Natamka, namtamkia. Naondoa hiyo roho ya mauti.
Naondoa roho ya mauti.
Naomba kwenye simu.
Naomba kwenye simu.
Baadaye akaanza kurudi.
Baadaye akalala sasa, akaanza kurudi, akaniambia sisikii tena moto kichwani.
Hasikii tena huo moto kichwani.
Na Wala kwenye
wala kwenye moyo. Pa Yesu makofi kama unabarikiwa. Wangapi wanasema kuna moto utaenda leo nyumbani kwao?
Sasa nikawa naomba tena, nikaomba, nikaomba, usiku tu imefika. Hiyo kifua ikamwanza tena. Asubuhi nikaamka saa 11 nikakimbia hospitali, maana nimemwambia nikupeleke.
Wakakwambia shida nini?
Kaniambia we nenda tu. Nikaenda nikamweleza tu dokta hivyo hivyo. Nikanunua dawa nikamletea asubuhi. Anasema tu sasa hivi anaishiwa nguvu, kifua bado inamuuma, lakini ameweza kuja, sijambeba wala hajaja na pikipiki, amekuja mwenyewe. Ile tu kumpa dawa hivi, maana nimemwombea kwanza nikampa. Na mimi ghafla nikashindwa kunyanyuka.
Hapa hapo.
Hapa hapo.
Ikaondoka, ikatoka kwa huyu ikaingia kwako.
Akaniambia tumia hiyo dawa yangu, siwezi hata kunyanyuka, nalala nalia tu, namwambia Mungu hivi tutakufa wawili, tutawaachaje hawa watoto? Nikamwambia Mungu naomba unitie nguvu.
Okay, ngoja nikwambie kitu. Dada huyu alikuja wiki zilizopita, nikatamka nikasema kuna nyoka ataenda kutoka na ataua. Uliua huo nyoka?
Tena niliua mara ya kwanza nyoka.
Ukaua baada ya kutamka hivyo.
Mara ya pili ukasema tena Jumapili hiyo hiyo tu, Jumapili nyingine ukasema tena utakanyaga inge na nyoka.
Utakanyaga inge na nyoka na utawaua.
Haya, hiyo siku sasa sijalala nikiwa naomba tu, mume wangu hayupo.
Omba.
Ikafika saa 7 mtoto wangu mkubwa akanipigia, akaniamsha.
Mtoto wako akakuamsha.
Mama, mbona nimeota unamuua nyoka?
Mtoto anakuambia ameota unaua nyoka. Umeona ilivyokuwa mtoto anaweza akaonyeshwa kitu. Usimdharau mtoto. Ndio maana nakwambia kwenye kongamano usimwache mtoto, na hata Ijumaa naomba ikibidi soa familia leta. Mungu anaweza akatumia mtoto wako akakuokoa.
Sasa nikanyanyuka tu nikamwambia hebu ngoja niende nikanywe maji. Ile tu yani,
umeota mtoto amekwambia nimeota umeua nyoka.
Yani,
ile tu unasema naenda kunywa maji.
Mlango wa chumbani huu hapa, kitanda hii hapa. Ile tu kushusha mguu hivi nikakanyaga nyoka mkubwa.
Nyoka mkubwa.
Nikasema damu ya Yesu, watoto
damu ya Yesu.
Watoto wote wakashtuka wote wawili. Mama mdogo akaniambia mama, nikamwambia nyamaza kimya. Nikamwambia nakutisha toka mlangoni niwasogeze watoto wangu. Wewe mwanamke mchawi.
Ninakutamkia upako na ujasiri. Nakutamkia nguvu ya kuua nyoka wa kuzimu. Nakutamkia ukawachinja nyoka wa kuzimu. Aliyetumwa akung'ate hata kung'ata, hata ng'ata mtoto wako. Nini kimetokea mwanangu?
Nilipomwambia hivyo sasa, hiyo nyoka akasogea akaingia uzungu wa kitandani.
Ulipomtamkia na kutiisha, na kusogeza,
na kutisha, na kulegeza, hata kama mume wangu hayupo, na kuua, maana wewe ni mwanamke mchawi. Kwa nini unanitesa mimi? Sina dhambi ya mtu. Mimi natumia damu yangu tuishi. Kwa nini nyewe mchawi wewe, mchawi wewe? Namwambia tu hivyo. Watoto wangu akawa wanasema tu wewe mchawi tunakuua.
Watoto wanasema wewe mchawi.
Maana ni wao ndio nimemwambia, nimeinua hiyo simu kubwa nikamwambia usiogope, maana tunaye mamlaka na tumeleta moto.
Tumeleta moto madhabahuni.
Nikamwambia simama hapa hapa nimulikie. Huyu haondoki. Akaniambia na yeye haondoki.
Ni mkubwa?
Ni mkubwa kama huyo huyo.
Uliyempiga siku hiyo picha.
Akaenda tu akasimama nani hapo kichwani kitandani.
Umeshamlegeza kwa jina la Yesu.
Mtoto wangu akaniambia haondoki mama, tutamuua tu. Akaniambia mama yule pale anasimamisha kichwa. Nikamwambia acha kwanza tusombe vitu nje, ni usiku. Ana aondoki. Lakini sijui hata mimi imenipa ujasiri, maana Ni nguvu ya
ni nguvu ya Mungu. Ninakutamkia nguvu ya Mungu iwe juu yako. Pokea ujasiri wa kukanyaga inge na nyoka. Pokea ujasiri wa kukanyaga nyoka zote za kichawi. Pokea ujasiri wa kukanyaga ardhi iliyologwa na ukashinda. Pokea ujasiri wa kuzoa kila uchawi kwa damu ya Yesu. Sema fire.
Nikamwambia yani hapa hapana kumaliza na unyooke nikupige vizuri usipotee, kwa sababu nikamwambia Mungu, ikipotea nitalalaje kwenye hii nyumba Mungu? Hata kama mwanaume hayupo umenifalisha nguvu na nitamua na kulegeza. Nimempiga tu moja kichwa akataka kuruka, nikamwambia nakulegeza kwa damu ya Yesu. Akalala chini, nikamponda ponda akafa. Mtoto wangu akaniambia, lakini mama wewe una jasiri, unamua nyoka na uogopi. Akaniambia lakini usitupe wala tusichome mpaka baba aje aone.
Ehe.
Funika kwenye ndoo. Akaniletea ndoo na mimi nikamwambia na mimi nafunika. Nikainua tu upako nilieleta, nikamwambia nakufunika kwa moto wa Yesu.
Ukamwambia upako?
Nikamwagia. Nikamwambia mme wangu ukifika nyumbani naomba unipigie simu kabla hujafungua nini mlango.
Nyumba.
Na yeye ameenda tu akawa mwenyewe akanipigia simu. Nikamwambia angalia ndoo ambayo iko sehemu fulani kuna nyoka nimemua mkubwa. Akainua hiyo nyoka akaniambia ongera mke wangu. Alipoinua hiyo nyoka sasa akaanza kutapika kutapika.
Kwa hiyo tatizo lake limeanzia baada ya kuona nyoka uliyemuua.
Baada ya kuona hiyo nyoka niliyemuua.
Umeona nguvu za kichawi zinazofanya? Dada huyu alikuwa na moto wa Mungu, akapambana kuua nguvu za giza, kupambana na roho za kichawi. Baada ya kuua, angalia kinachotokea. Walipomshindwa huyu, kwa sababu siku angemuua usiku angemng'ata au mtoto angeng'atwa. Waliposhindwa huyu, alipokuja akaona ile roho ikavaa yeye, kamvaa. Na ndio jana alikuwa afe, nikamwombea nikamwambia utakufa. Na mshukuru Mungu na mke alo. Na ibada ufanye, nilikwambia jana, usiache ibada rafiki yangu. Una Mungu, una mke anayekupambania, simdharau, anakuheshimu, anakupenda. Mimi nitakuombea leo, nitavua kila kitu kilichoingia ndani yako. Kwa baada ya kuona nyoka ndio shida ikamwanza.
Shida ikamwanza, lakini wanakuwa wananitokea kwa sura ya nyoka kwa sababu sasa hivi hatupigani na mume wangu, anaenda kazini, tuna mipango tumepanga, tukasema mwezi wa kwanza tutatimiza.
Tutatimiza.
Analeta hela, ananipa yote.
Analeta yote, anakupa yote. Angalia mtu anashangaa hata kwako upako uyame. Kwa ushuhuda huu unatamka roho ya faraka isiwepo. Ambaye hajaja kwenye ibada leo ana hasara. Mama mwenzake ana hasara. Mwanzoni alikuwa aleti hela.
Mwanzo ni faraka mpaka anasema toba.
Faraka mpaka unasemaje?
Laiti nikawa nasema laiti ningekuwa babangu yuko au laiti ningekuwa mamangu anaye miguu ningemfuata.
Toba.
Lakini nimesemaga kama nikufa simwambii mama, maana nitamweka pressure. Nakaa tu mwenyewe na Mungu.
Muona mtoto mwenye akili? So unagusa tu mama. Mama, nimemshindwa. Naona nije unamweka mamako pressure. Unaona mtoto mwenye akili? Wewe unamdharau alivyo lakini ana nature. Wewe kila kitu kwa mama, wewe kila kitu kwa baba, una akili. Dada huyu ang'ang'ania madhabahu akimwombea mume wake. Kuna wakati mlikuwa mna faraka, alikuwa pepo la faraka waelewana na mume wake.
Yaani
Wanafarakana.
faraka ya hapa na hapa.
Mpaka ananipigia simu, baba niombee, mume wangu ananitesa.
Sasa
Alishuhudia hapa, mume wake anamnyang'anya mpaka na pesa. Akiweka pesa anaenda kuiba. Huyu anaenda kuiba pesa ya mke wake anaenda kutumia.
na sijui anaonaje baba.
Haujui anaonaje?
Sijui kabisa.
Hata ukificha.
Lakini sasa hivi baba baada ya maombi hanipigi tena.
Baada ya maombi, siku ile nilipowaita hapa,
Kuna saa hata nikimkasirisha anatoka tu, atusemeshani, anarudi.
hakupigi tena. Wewe hata ukimkasirisha, kumbe unajua unamkasirisha.
Nikimkasirisha anarudi kweli kabisa. Akitoka tu atuongei. Baadaye akifika tu nyumbani, ana kazi kweli, lakini Mungu anampa hiyo kidogo kidogo. Analeta tu, ananiambia mke wangu nimeleta hii.
Anakuletea. Chukua.
Sasa shetani hapendi.
I say, si nikutamkie Bwana afanye kitu kwako. Usiogope shida.
Na kanisani aninyimi kwenda, nikimpigia niko mwenyewe anakuja kunichukua, anakuja tunaenda wote.
Kwa hiyo sasa hivi analeta pesa.
Ananiambia yani amani, hey.
Kwa sasa hivi kuna amani. Kwa maana wameinuka sasa hivi wanakufukuza.
Ugonjwa sasa ndio wanaleta kwangu, maugonjwa.
Sasa inaondoka nayo.
Hey.
Sema inaondoka nayo.